The Storybook, powered by Pepsi.
Hii simulizi ya leo ina mengi ya kustaajabisha. Nianze na mji wa uitao mji mkubwa zaidi wa mizimu huko China, mji wa Kangbashi. Hili jiji limejaa kila kitu, ama kila sifa ya kustahili kuitwa jiji, tena jiji la kisasa, lakini liko kimya. Ukifika hapo hautasikia sauti za watu kuongea wala watoto kucheza. Kuko kimya kabisa, ni upepo tu utasikika ukipuliza na kubamiza madirisha na milango ya majengo ya jiji hilo. Jiji la Kangbashi limejaa maghorofa makubwa ya thamani, maghorofa ya nyumba nzuri za kuishi watu, lakini ndani ya nyumba hizo hakuna mtu. Watu waliweka mamilioni ya pesa kulijenga jiji hilo, lakini hivi sasa kila mtu ameukimbia mji huo. Hata machokoraa wanaolala barabarani wako radhi wanyeshewe na mvua usiku kucha kuliko kwenda kujistiri katika maghorofa ya jiji la Kangbashi. Ni mizimu gani iliyomo humo ndani ambayo watu wanaiogopa? Na mizimu hiyo iliwafanya nini wakazi wa jiji hilo mpaka wakalikimbia na hawataki kurudi tena huko? Kuna imani kuwa jiji hilo linatawaliwa na mizimu. Ndiyo maana hata wanaolifahamu jiji hilo wanalijua kwa jina la Kangbashi, City of Ghost, yani Kangbashi, jiji la mizimu. Jiji la Kangbashi lilijengwa mwaka 2003 na zilitumika zaidi ya bilioni 161 za Kimarekani kulitengeneza jiji hilo. Hizo pesa ukizibadilisha kuwa hela za Kitanzania zitakuwa na sifuri nyingi kiasi hata nitashindwa kuisoma. Kuna apartment zaidi ya milioni 61 ziko katika jiji hilo, lakini inapopigwa picha ya satellite jiji zima huonekana jeupe. Hakuna mtu anayeishi, majengo yote wanalala popo tu. Ila kila siku serikali inatumia watu kwenda kufanya usafi jiji hilo kwa kufyeka, kukata miti na kufagia barabara. Hivyo ukienda huko utapishana na watu hao wa usafi tu. Na eti jiji hilo ambalo watu hawaishi kabisa, eti taa zake zote za barabarani zinafanya kazi vizuri kabisa, na barabarani mabasi ya abiria unaweza kuyaona yakikatiza, japo ndani yake mabasi hayo hayana watu. Lakini nje ya baadhi ya magorofa ya jiji hilo la mizimu la Kangbashi unaweza kuona gari moja moja sana zikiwa zimepaki nje. Hili linawapa watu maswali kuwa labda kuna baadhi ya watu wachache bado wana matumizi na jiji hilo, au labda watu hao wanaoenda na magari yao kwenye magorofa wasioishi wala kuifanyia kazi, watu labda wana mahusiano na hiyo mizimu inayosemekana kuishi huko. Ila inapofika usiku unaweza kushangaa na kuogopa. Kuna baadhi ya maghorofa utaona taa chache zikiwa zinawaka, na pia kuna baadhi ya maeneo ya jiji hilo watu wengi hufurika katika migahawa kwenda kula hapo usiku. Umaarufu wa jiji la Kangbashi ulianza Novemba mwaka 2009 pale shirika kubwa la habari duniani Al Jazeera liliporipoti habari za kustajabisha za mji huo. Kila mwezi April mwaka 2010, jarida maarufu duniani liitwalo Times Magazine likaandika tena habari za jiji la mizimu la Kangbashi.